Mbona kwenu napo ilikuwa ni hivyo hivyo Kisugu?
Mpemba yule kaangalia kulia, kaangalia kushoto, tuta.
Lakini ile sio penalty.
Ah! Tasema wenyewe. Brother, ukweli siku zote unachelewa, uongo unatembea zaidi.
Mm. Ah,
Waswahili wanasema uongo siku zote unapanda lifti, ukweli unapanda nini? Ngazi. Watanzania wanasema Simba ilikuwa kichochoroni, inahitajika kuiona Simba ile.
ndio kaiona.
Ndugu yangu Alwatan Hamza.
Mm.
Sasa hivi anakubali DM, kaka, natisha. Wanakubali wenyewe DM moja moja, taratibu taratibu.
Sasa lakini Kisugu, mara baada ya mechi kuna watu wadau wa mpira wanasema kwamba namna ambavyo mlicheza kipindi cha kwanza na namna ambavyo mlicheza kipindi cha pili, wachezaji kama vile watumia uwezo wao binafsi, timu bado wachezaji hawajajuana, yani kiufupi timu haina muunganiko,
Haki ya Mungu nakwambia. Wanasema tayari hajajuana pale Ahua, jina lake Ahua, umesikia kaitwa Asumani. Kujuana vipi? Eh?
asa hawajaelewana.
Nani anasema maneno hayo?
Lakini hata semaji alisema timu haina muunganiko. Ahmed Ally, msemaji wa Simba,
Nani anasema? Hayo mtazamo wao. Sasa kama timu haina muunganiko, leo juma ngapi leo?
si ndo msemaji kasema Jumanne, Jumatano, Alhamis.
Juma ngapi leo? Kesho? Kesho kutwa kutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sasa
Na TFF viingilio wameweka nabo kabisa. Wenzangu na mimi mzunguko 5,000 tu. Sasa mimi nikashuhudie pale, nikaone pale SGR huku Air basi Air Tanzania tukashindana na wale mafao.
tayari
Nyi waandishi semeni ukweli. Shida yenu hao kwa beba beba, matokeo yake ndio nakupeni mabenchi kwenye mechi zao hawa mnasimama kama vile labda mcheza Mungu ibariki.
acha bwana,
Niache nini siseme? Hamkusimama? Nyie M15 hamkusimama?
tulisimama
Nyi One Touch hamkusimama? Hamkusimama nyinyi? Tokea saa 5 mpaka saa 6 ya usiku.
sawa, lakini
Hakuna cha sawa, hamkusimama.
tulisimama sawa, tulikaa, watu walikuwa wachache.
Tamasha la Simba.
Simba leo watu walikuwa wachache.
Luka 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 simama. Luka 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 simama. Wale hawabebeki. Mnawabeba nyinyi kutembea kwenye jua, mnazunguka nao Mbagala, mnakwenda nao feri, kwenye supu hamuitwi, mkienda uwanjani nyinyi mnasimamishwa kwenye mabenchi.
Sawa, Kisugu, ngoja
Naona kama tungezungumzia hili, mbona likimbia kimbia hili?
ngoja basi turudi kwanza uwanjani kaka. Kisugu, namna ambavyo unatizama Young Africans mechi ya juzi, umesema kuwatizama, lakini namna ulivyowasikia sikia huko, najua ulikutana na watu ambao wametizama namna ambavyo walicheza South Africa, walivyocheza juzi, na wewe kikosi chako jinsi kilivyokuwa. Kwa mara ya kwanza umekitizama, lakini Young Africans haikuwa mara yako ya kwanza kuona wala kusikia kile ambacho kimefanyika, jinsi ambavyo wameungana vile na timu yenu. Msemaji anakiri kwamba timu haijaungana, wewe huogopi
Kuogopa nini? Unajua, ngoja nikwambie.
kulamba goli 5?
Ngoja nikwambie. Unapokwenda kuzungumzia Simba na Yanga, unakwenda kuzungumzia dabi.
Dabi
Ni mechi ambayo ni mechi tofauti kabisa na mechi nyingine.
kabisa kabisa.
Nataka niwape historia fupi. Mwaka 1989, wewe bado uko shule.
Sikuwepo, sikuwepo, nilikuwa bado kabisa sijazaliwa.
Simba tulikuwa tutakiwa kuteremka daraja. Na dunia inajua kwamba Simba anakwenda kuteremka nini?
Da.
Daraja. Lakini kwa sababu Simba na Yanga ni mechi za kitofauti, ni mechi nyingine, Yanga walilala.
Sasa hiyo story niliipata.
Goalkeeper wao akiwa Saukambi, fullback akiwa John Bosco. Simba huku goalkeeper Moses Mkandawile, fullback Alapila Falpaulo. Mbavu ya kushoto akaenda mwanangu Noriega Toa Hamidu. Acha hapo Seleman Matthew 4, Sentafu nimemsahau. 6 kulikuwa mtu mmoja anakwenda anaitwa Aston Pardon.
Hatari.
Simba iko vizuri.
Lakini mko mnaelekea kushuka daraja.
7 kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Zigzag John Makelele. 8 kulikuwa Paul Densa Michael Paul Nairon.
Hatari.
Tuko vizuri. Ah no, 8 anacheza mtu mmoja anaitwa Daniel Muoja. Mzee mmoja wa Afro tumechukua pamba ya Mwanza.
Hatari.
Kwa hiyo mnapokwenda kuzungumzia mechi za Simba na Yanga, zungumzieni kwa heshima.
Hatari. Lakini inasemekana kwenye mechi hiyo mtani aliwabeba ili ladha isipotee.
Ni maneno ambayo yapo. Kama wao walisema walitubeba, wewe tafuta mechi ambayo ushawahi kusikia sisi tuliwabeba.
Wale sio nyie, si mmetoka kwenye tawi lao?
Nasema hivi, nasema hivi, wewe kama unathibitisha hiyo mechi ulisikia sisi tumebebwa, na mechi gani ulisikia sisi tumewabeba?
Sijasikia.
Kwa nini?
Kwa Sababu wao wanajivunia kuwabeba nyinyi.
Wewe hujasikia Simba ilitoa wachezaji bure watatu wapo wale.
Wapi? Sijasikia.
Sasa nenda katafuta story Shaban Ramadhani, Monja Aliseki na nani yule watatu alikuwaga?
Mwaka gani?
Hiyo miaka ya juzi tu.
Wacha wewe
97 98. Shaban Ramadhani, Monja Aliseki, yuko na mchezaji watatu kidogo nimemsahau hapa.
Walikuja kuomba jana tunawaomba.
Na barua, hali jamani ishakuwa ngumu, naombeni mtusaidie.
Ni michuano gani?
Michuano ilikuwa hii Afrika Mashariki nani ya klabu bingwa barani Afrika hii.
Acha kafu.
Wabule watatu tuliwapa. Na kwa kuonyesha hawana thamani, hawana utu kama alivyokufanyia waandishi wa habari, matokeo yake kuna mchezaji katika wale watatu wakamshawishi wakabaki naye.
Alikula raha za Yanga kabaki huko huko.
Shaban Ramadhani ufundi. Kwa hiyo ninachozungumza ni mechi nyingine ambayo watu wanakwenda kukutana.
Sasa
Ni mechi ambayo kila mmoja anajua taswira yake kwenye ligi anakwenda kuitengeneza kutokana na hiyo mechi. Mimi naamini tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ili atupe afya njema, tukutane Alhamisi.
Msimu ulioisha mlimchangia kumpa alama 6, akiwatwanga 5-1, akawalima 2-1. Msimu huu mnaingia na kikosi kipya, wao wakiwa na maingizo machache, lakini nyinyi almost kikosi chote ni mmekivuruga na mmeanza upya, benchi la ufundi ni jipya. Hakuna namna ambayo inawatia hofu
Kwanza niseme yaliyopita si ndwele tugange
yajayo.
upya. Huu ndio unakwenda kutuweka sisi kwenye mazingira mazuri. Hawa watu wanaozungumza kwamba kikosi chetu sisi ni kipya, ni kweli, lakini kwa nini tulitengeneza kikosi kipya? Na hapo nazungumzia kwamba mwaka uliopita mlifungwa ngapi? 5.
5, jumla 7.
Niliwahi kusema na nitaendelea kusema, ili upate maendeleo lazima kuna baadhi ya mambo ya kuumiza katika nafsi yako.
Una maana gani Kisugu?
Uliumizwa ina maana na zile tano.
5
Leo ukihesabu wachezaji Simba tuliofungwa 5 wamebaki wangapi Simba?
walobaki Ayubu, Shabalala, Kapombe, Mzamiru Yassin.
Kwa nini usipate tabu nusu na robo ya watu ambao sisi tuliofungwa walioshiriki katika ile ligi ya awamu?
Subiri sasa. Hawamo kwa sababu wameamua kuondoka au kwa sababu mlishindana nao?
Ndio nakuuliza wewe,
Mimi sijui.
nenda mkawaambie kwamba wale watu wenu hawamo, mmewachukua wenyewe.
Tuambie mna maana gani Kisugu? Mbona unataka kutugombanisha na watu?
Tutege tutege mtego wa mbala, tutege mtego wa mbala, tutege mtego wa mbala, mtego wa mbala. Hawamo.
Una maana gani?
Kwa hiyo sasa hivi tuna chazi akina Kwatu, akina Deborah Fernandez.
Ibrahim Wamo.
Watu wametulia. Msitukumbushe haya, tukasema mengi, watu wengine wakashindwa kutusalimia mitaani humu. Toka Simba ianzishwe ite Simba, toka itwe Simba, sio sana, toka itwe Simba 71 haijawahi kufungwa goli 5, ndio mwaka jana. Na baada ya kutimiza malengo yao wakawachukua wachezaji wao wakakaa nao wenyewe, wameenda kulipa fadhila. Au mnataka ndio tuyaongee, mnatafuta? Hatufungwi tena na wale wadudu sisi.
Kesho kutwa sio mbali. Kisugu. Utapata kigugumizi kama juzi ulikuwa uongei. Jana tu pia ulikuwa uongei.
Mimi jana sikuongea, imeniuma kwa sababu niwahi kusema jamani, wao mabingwa hawa wa magumacho akaongopa. Rudia mechi yao juzi ukaangalia kadi nyekundu ilivyopatikana ile, watu walivyoona ngoma ngumu ile, kapunguzwa mtu.
Lakini
Ngoja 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 ngoja. Wewe katika akili yako ulikuwa uwanjani, ndivyo sivyo, japokuwa ulisimama. Lakini wasiwasi ili uweze kujibu kwa sababu ulikuwa umesinzia, kamera nzito, kusimama saa yote alikuwa magumu. Wale walipata goli baada ya kuwa fulu au baada ya kupungua?
baada ya kupungua.
Kwa nini walivyokuwa fulu walikuwa hawajapata goli?
Si kwa sababu alikuwa hajapata nafasi.
Michezo ile ndio inafanyika hata kwenye ligi. Lakini mwaka huu bodi ya ligi iko sawa sawa, iko vizuri ujue. Kuna VAR mwaka huu. Mwaka huu anakwenda kupatikana bingwa wa kweli kwenye nchi, sio bingwa wa magumashi.
Nikitokea ni Yanga kawa bingwa.
Ika wasisimami katika neno ikitokea.
Ikitokea. Asi tunazungumzia ajayo.
Mimi
Ikitokea ni Simba.
ikitokea kwenye Simba hamna sema bingwa Simba, ikitokea vipi?
Ikitokea kawa Yanga.
Ikitokea hamna.
Kwa hiyo ikitokea ni Simba iwe hivyo.
Wala Simba ikitokea hamna sema Simba bingwa, hakuna kutokea.
Simba bingwa. Lakini GSM amesema Yanga bingwa.
Ah, akasema hivi.
Na wewe unasema Simba.
Mwambie Kisugu kasema mwadanganya watu. Nenda kamwambie.
Anakusikia. Hii tayari imemfikia.
Amadanganya Simba hii nyingine hii. Kwanza bahati nzuri mwaka wachezaji wetu wote hawana simu.
Acha bwana wewe Kisugu wewe.
Hawana.
Hawana simu.
Utapiga muda gani? Kwa hiyo mwambieni wasipate tabu.
Kwa nani alikuwa anapiga simu?
Ah. Wala mimi sina maneno ndugu yangu.
Bwana, umemaliza ndugu yangu.
Safi, nami niwashukuru sana waandishi wa habari, kazi nzuri.
Naomba tumalize na hili Kisugu. Watu wengi wamemfananisha kocha Fadlu na Gamondi, lakini Gamondi ni kocha ambaye alisifiwa na kocha wa sasa hivi wa Wydad Casablanca Mokwena. Alisema kwamba ni kocha mzuri sana ambaye ana mbinu kubwa sana ambazo hata kuzichanganua kwa kocha wa kawaida ni ngumu sana. Kwa kocha Fadlu, yeye ndo mara ya kwanza kuwa kama ni head coach kwa timu ya Simba. Anakutana na kocha ambaye ni mzoefu naye alikuwa kama vile, lakini yeye alikuja sasa hivi ana uzoefu. Unafikiri ataweza kumzuia Gamondi na timu ya Yanga sasa hivi ilivyokuwa?
Gamondi acheze, anatoa mbinu za uchezaji. Fadlu pia acheze, anatoa mbinu za uchezaji. Leo nakwenda kuzungumzia Mokwena ndio kocha mkuu wa timu gani? Wydad.
Naam, Wydad.
Sio?
Naam.
Kocha mkuu wa Simba hivi sasa ametoka timu gani?
Raja Casablanca.
Raja Casablanca, sio? Leo unapokwenda kuizungumzia Raja na Wydad, unakwenda kuwazungumzia watu ambao wanapiga bato wote kwenye ligi moja. Jiulize kwa nini Mokwena amekwenda sasa hivi, wakati anakwenda pale Mokwena, kocha wa Simba Fadlu anaondoka. Maana yake kocha wa Simba ni mkubwa zaidi kuliko yeye.
Lakini alikuwa ni kocha msaidizi.
No doubt. Sio shida.
Unajua kuna tofauti ya kuongoza timu na kuwa msaidizi.
Nilichosema sisi tumemleta mwalimu Kishingo, hakuwa kocha mkuu kwenye timu yote duniani. Amekuja Simba amekuwa kocha nini?
Mkuu.
Mkuu. Mafanikio alikuwa ameyapata.
Lakini ukiangalia kwa mafanikio amepata makubwa.
Nasema mafanikio alikuwa ameyapata. Kwa hiyo ndio maana nikasema mwalimu yeye atatengeneza mbinu zake na mwalimu atatengeneza mbinu zake. Watu 11 ndio watakaingia kwenye nini? Kwenye pitch kwenda kupambana. Na kwa bahati mbaya mwalimu uliyemzungumzia kutoka South Africa ambaye hivi sasa anafundisha Raja, si ndio?
Wydad.
Wydad walishawahi kukutana na Bato na Fadlu kwenye timu moja. Maana yake anazungumzia mwalimu ambaye alikutana naye kwenye timu moja. Maana yake waliwahi kupiga nini? Bato.
Kwa hiyo haikuogopeshi kuingia ndani ya tarehe 8.
Hainipi wasiwasi hata pressure. Na hili ukitaka kuamini maneno yangu, tukutane katika uwanja wa Benjamin William Mkapa kesho kutwa.
Kisugu usitukimbie bwana Kisugu.
Sina sababu ya kukimbia mimi.
Na kocha bwana Gamondi amesema hana muda wa kupoteza.
Tumetumwa kwenda kusafisha jiji, ondoa mabango. Safisha jiji, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ondoa mabango. Mapambo.
Safisha jiji, semeni waandishi malizeni, safisha.